Basi hebu niwaambie, fungeni viti vyenu vya usalama. Tunakwenda kuongeza kasi katika safari yetu ya hekima leo. Tutakwenda kutoka sura ya 16 hadi sura ya 26 hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na ninaweka sura hizi pamoja katika masomo yetu leo kwa sababu mada ni ile ile. Mada ni haki ya Mungu. Sasa basi, haki ya Mungu ni ukamilifu wake wa milele unaoonyeshwa. Inamaanisha kwamba maneno yake na vitendo vyake daima ni vya haki, daima wako sahihi, hata wakati hatuwezi kuwaza kuhusu wao. Acha. Wakati hatuwezi kumwelewa, tunaweza kuamini kwamba chochote ambacho Mungu anafanya, chochote ambacho Mungu anasema, daima ni cha haki, yaani daima ni sahihi. Basi leo tutazingatia haki ya Mungu na jinsi inavyoathiri kila kitu katika maisha. Sasa kwanza nataka kuonyesha haki ya Bwana jinsi inavyohusiana na viongozi wa Israeli. Unaona, ikiwa Israeli itakuwa taifa linalowakilisha Mungu mwenye haki, wanahitaji viongozi wenye haki. Basi kuanzia hapa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16, Musa anataja kundi la kwanza la viongozi ambao wanahitaji kufanya kile kilicho sahihi. Hapa katika mstari wa 18 Mungu anasema kupitia Musa, mtaweka majaji na maafisa katika miji yenu yote. Watawahukumu watu kwa hukumu ya haki. Hautapaswa kupotosha haki, onyesha upendeleo au kukubali rushwa. Haki na haki pekee mtafuata. Nilialikwa hivi karibuni kutoa hotuba kwa jaji mkuu mpya wa mahakama kuu hapa katika jimbo langu la nyumbani la North Carolina. Na alichagua kama mstari wake wa mada maandiko kutoka Agano la Kale kuhusu majaji wa Israeli wanavyotakiwa kutoa hukumu za haki na kukataa kununuliwa kwa rushwa. Ilikuwa maandiko mazuri na kwa kweli nilijivunia ushuhuda wake na tabia yake. Sidhani binafsi kwamba taifa lolote linaweza kufuata haki ikiwa majaji ni wafisadi. Na ni baraka kubwa wakati wanakuwa wenye haki, wako sahihi. Sasa kundi la pili la viongozi hapa linatajwa katika sura ya 17 wakati Musa anapotazama mbele. Anasema katika mstari wa 14, unapofika katika nchi ambayo Bwana Mungu wako anakupatia, na kisha sema, nitaweka mfalme juu yangu kama mataifa yote yanayonizunguka. Unaweza kweli kumweka mfalme juu yako ambaye Bwana Mungu wako atachagua. Sasa Bwana anataka Israeli kutarajia na kutamani mfalme, kiongozi ambaye atakuwa mwenye haki, ambaye atasimama kwa ajili ya haki, na mfalme aliyechaguliwa na Bwana. Sasa kwa hilo tunaingia katika sura ya 18 ambapo Musa anataja kundi la tatu la kiongozi. Nani anahitaji kilicho sahihi kuwa mwenye haki? Na mstari wa 1 unatoa tahadhari maalum kuhusu makuhani wa kabila la Lawi na kabila lote la Lawi. Mstari wa 5 unakumbusha Israeli Bwana aliwachagua wanaume hawa hapa kusimama na kuhudumu kwa jina la Bwana. Na hebu nikueleze, ikiwa kuna mtu anahitaji kufanya kile kilicho sahihi, ni viongozi wa kiroho. Hiyo ilikuwa kweli wakati huo na ni kweli kabisa leo. Na Bwana anawakumbusha Israeli hapa kuwasaidia viongozi hawa wa kiungu kwa kuwasaidia kwa uaminifu na sadaka zao. Kwa maneno mengine anasema, angalia, wahudumie kama wanavyokuhudumia kiroho. Sasa kabla ya kuanzisha kundi linalofuata la viongozi, Musa anatoa onyo kali kuhusu tabia mbaya za watu wanaoishi katika nchi. Israeli iko karibu kurithi. Hivyo hapa katika sura ya 18, sasa mataifa haya ya kipagani yatalaaniwa mbele ya Israeli kwa sababu ya tabia zao za uchawi. Wanawasiliana na wafu, wanatoa unabii, wanaabudu miungu ya uongo. Kwa kweli ni ibada ya mapepo. Sasa sehemu ya suluhisho la Mungu ambalo tunaona hapa katika mstari wa 15 hadi mwisho wa sura ya 18 linapatikana hapa kuhusu manabii wa kweli, manabii wenye haki katika huduma yao. Ikiwa ni ya haki, mstari wa 18 unatuambia watatoa neno la Mungu. Na kwa njia, Musa anawapa taifa mtihani wa uhakika kugundua manabii wa uongo.
Anasema hapa katika mstari wa 22 kwamba mtu anayebashiri mambo ambayo hayajatokea vizuri hawazungumzi kwa niaba ya Bwana. Yeye ni nabii wa uongo, na kwa njia hawataishi kwa muda mrefu baada ya unabii wao kutotimia. Sasa yote haya ni ya maana kwa sababu yanatazamia mbele kwa nabii ambaye atainuka Israeli, Yesu Kristo. Atazungumza kama nabii wa mwisho neno la Mungu. Yeye ndiye nembo, yeye ni neno la Mungu lililojaa mwili. Hivyo Musa mwenyewe anatoa unabii hapa katika sura ya 18 kuhusu Masihi anayekuja, Mwokozi anayekuja, Bwana Yesu Kristo, neno la Mungu lililo shuka kutoka mbinguni. Katika sura ya 19 hadi sura ya 25 Musa atarudia sheria nyingi. Tayari tumeshuhudia, kurekodi na kujifunza pamoja katika safari yetu ya hekima kupitia vitabu vya Kutoka, Lawi na Hesabu. Anarudia sheria kuhusu miji ya hifadhi hapa katika sura ya 19. Anarudia sheria katika sura ya 20, maagizo yaliyotolewa kwa taifa kuhusu jinsi ya kuhusiana na ushindi wao. Sheria mbalimbali zimewekwa katika sura zinazofuata zinazosimamia mambo kama haki za urithi, mipaka ya ngono, talaka, usafi wa kidini na mahusiano ya kibinadamu ambayo tayari yameonekana mapema katika masomo yetu. Sasa ni wazi kwamba kizazi hiki kipya cha Israeli kinahitaji kufahamishwa upya kuhusu sheria hizi. Katika masomo yetu sasa, Israeli kinapaswa kujua sheria. Sheria zinaelezea haki ya Mungu. Lazima wajitolee kwa sheria hii ikiwa wanataka kufanikiwa na kufurahia amani katika nchi ya ahadi. Unaona, sheria hizi zote zinaelezea mipaka ya haki ya Mungu. Ni kama ile uzio kuzunguka nyuma ya nyumba yako. Inafafanua mahali ambapo watoto wako wanapata kucheza na pia inawalinda, inawakinga, inatoa mwongozo jinsi mbali wanaweza kukimbia na wapi wanapaswa kusimama na wapi hawawezi kwenda. Vivyo hivyo, sheria ya Mungu hii itazalisha usalama, itatoa mwongozo, itawaongoza watu wake kujua wapi waende na lini wasimame. Sasa hadi sasa katika mwonekano huu wa haraka tumeshuhudia haki ya Bwana kuhusiana na viongozi wa Israeli, waamuzi wao na makuhani wao. Pia tumegundua haki ya Bwana kuhusiana na sheria za Mungu kwa watu wake. Sheria hizi zinaonyesha viwango vya haki vya Mungu. Zinaonyesha jinsi mtu ambaye alikuwa mwenye haki au sahihi na Mungu alivyopaswa kuishi. Sasa hatimaye, hebu nikuthibitishie haki ya Bwana jinsi inavyohusiana kwa ibada ya Israeli. Na hiyo ndiyo mada hapa katika sura ya 26. Musa anatazama tena katika siku zijazo. Anatabiri kuhusu wakati ambapo Israeli itakuwa na uwezo wa kuvuna mavuno makubwa huko katika nchi ya ahadi. Na Musa anawapa maagizo hapa katika sura hii ili kuleta sadaka hiyo kutoka kwa mavuno makubwa, iwasilishe kwa kuhani, na watu wanapaswa kusema hivi hapa katika mstari wa 3, unatangaza kwamba nimeingia katika nchi ambayo Bwana aliapa kwa baba zetu kutupa. Unaona, kila mwabudu wa Israeli anapaswa kukumbuka uaminifu wa Bwana kwao kama taifa. Na kisha kumalizia hapa tangazo hilo katika mstari wa 10 kwa kusema, na tazama sasa naleta kwanza ya matunda ya ardhi ambayo wewe, e Bwana, umenipa. Hivyo sadaka hii si chochote zaidi ya tangazo ya uaminifu wa Mungu. Na yule ambaye ni mwaminifu kwa Israeli kwa njia ndiye yule yule ambaye ni mwenye haki katika kuitisha Israeli kuishi kwa haki. Hiyo ni kusema Mungu ambaye ni mwenye haki anataka watu wake waishi kwa haki, yaani wawe sahihi naye. Sikiliza, kanuni hii ni kweli hadi leo. Wale wenye mioyo yenye haki, wale ambao wako sahihi na Mungu, wataumpenda na kumwabudu. Mfuate kwa furaha. Hivyo kile tunachokiona katika sura hizi ni hasa kile ambacho Musa alitaka kwa ajili ya Israeli nyuma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na mstari wa 6, aliposema hivi: shika sheria za Mungu na uzifanye, kwa maana hiyo itakuwa hekima yako na ufahamu wako mbele ya mataifa ambao wanaposikia sheria hizi zote watasema, hakika taifa Hili kubwa ni watu wenye hekima na ufahamu. Niwaambie, kila muumini anataka jambo lile lile kwa ajili ya taifa lake, bila shaka kwa ajili ya familia yake mwenyewe, maisha yake binafsi. Unaweza kusikia msisitizo wa kimishonari katika mtindo huu wa maisha. Ulimwengu wa kipagani unaotuzunguka unatazama. Wakati wanakuona ukitembea kwa haki na Mungu, watafikiria ndani yao, taifa hilo, familia hiyo, kijana huyo, mwanaume au mwanamke huyo, waangalie. Wanaishi maisha yenye hekima, lazima wawe wa Mungu mwenye hekima. Wao kama ya wanaishi maisha yao kwa hekima, kwa ufahamu mkubwa. Natumai watasema hivyo kuhusu wewe, na natumai wanaweza kusema hivyo kuhusu mimi leo. Basi hadi safari yetu nyingine ya hekima pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.